Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Ninakuripotia tena kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi kuhusiana na kesi inayomkabili Lengai Olesabaya na wenzake wawili Syvester Nyegu na Daniel Mbura ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Leo hii imefikia tamati. Upande wa jamhuri walikuwa na mashahidi 11 na vielelezo 8 ambavyo vyote waliwasilisha katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu Odira Amoro. Lakini baada ya hapo zoezi kukamilika, upande wa mawakili wanaomtetea Lengai Olesabaya na wenzake hao wawili nao walianza kutoa ushahidi wao ambao nao ulienda mfululizo mpaka leo. Ilikuwa ni siku ya mwisho kwa upande wa Daniel Mbura ambaye ni mshtakiwa namba 3 kutoa ushahidi wake, na hii ikapelekea sasa kuhitimisha. Na baada ya hapo pande zote mbili wanatakiwa kuwasilisha sasa maelezo kwa njia ya maandishi, na hakimu Odira Amoro akaahirisha kesi hiyo ambapo hukumu yake imepangwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Katika kesi hii ni takriban siku 35 imesikilizwa mfululizo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga. Asante sana kwa kuendelea kututazama Mwananchi Digital katika taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiwa kuwasilishia kutoka hapa mahakamani. Lakini tumezungumza pia na wakili Tumaini Kweka ambaye ameeleza machache kuhusiana na kile kilichofanyika kuanzia siku ya usikilizwaji wa kesi, na upande pia wa mawakili waliokuwa na watetea Lengai Olesabaya na wenzake wawili pia wamezungumza kutueleza kiufupi nini kilichofanyika katika mahakama hii. Nikutakia wakati mwema na utazamaji mwema zaidi.
Jina naitwa Tumaini Kweka, ni wakili wa serikali mkuu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Kama mlivyoona ya kwamba mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 7 tulianza usikilizaji wa kesi hii, na tulianza usikilizaji kwa kubadilisha hati ya mashtaka kutoka ile awali na tukaja tukasikilizia katika mahakama ya mkoa ambayo ni mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Kwa upande wa jamhuri, kama mlivyoona, ni kesi iliyochukua zaidi ya siku 35 katika usikilizwaji wake. Na upande wa jamhuri tulikuwa na mashahidi kama mlivyoona 11, na tulikuwa na vielelezo 8 ambavyo vyote tulitoa mahakamani. Na kama mlivyoona tumesikiliza kupitia changamoto mbalimbali za kisheria kutoka pande zote mbili, lakini mwisho wa siku leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 8 tumefikia tamati ya kesi yetu. Kwa hiyo tunachokisubiri kwa sasa hivi ni kuwasilisha majumuisho kwa pande zote kama tulivyoelekezwa na mahakama, lakini vile vile kitu cha pili tunasubiri tarehe ya hukumu kama tunasubiri hukumu, na kama tulivyoelezwa na mahakama ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa ndio kwa upande wa usikilizwaji wa shauri hili leo ndio imefikia tamati yake. Kwa kinachosubiriwa ni hukumu ya mahakama kwa tarehe iliyotajwa. Tukio hili lilitokea katika mkoa wa Arusha na sio katika wilaya ya Arusha. Mahakama ya Arusha kama tulivyoeleza ina mamlaka katika wilaya ya Arusha tu, lakini mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ina mamlaka katika mkoa wote wa Arusha. Ndio sababu ya msingi. Na tunajua kwamba mahakama zinakuwa na mamlaka kuendana na eneo ilipowekwa kisheria, na kwa mujibu wa sheria za mahakama ambayo tunasema ni Magistrate Court Act, mahakama ya wilaya ya Arusha ina mamlaka katika wilaya ya Arusha, na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ina mamlaka katika mkoa wote wa Arusha. Hiyo ndio sababu ya msingi na ya kisheria kuomba shauri lile tulitoe katika mahakama ya wilaya na tulete katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.
Siku ambayo ulizungumza ya kwanza kabisa pale Seke, ulisema kwamba endapo kesi itafunguliwa mkoa mwingine kuhusiana na Lengai Olesabaya pia atapelekwa huko. Hakuna kesi yoyote ambayo imefunguliwa inayohusiana na Sabaya
Mpaka sasa hivi kama mnavyosikia, kesi ni hizi mbili tulizoko nazo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Hatuna kesi nyingine sehemu yoyote.
Mimi naitwa Duncan Ola, Nilikuwa wakili kiongozi wa mawakili wote nikiwa namwakilisha Sabaya, mshtakiwa wa kwanza, nikisaidiana na wakili Moses Mahuna, lakini upande wa mshtakiwa wa pili alikuwa akiwakilishwa na mawakili wawili pia, Edmond Kembela pamoja na Sylvester Kahunduka. Mshtakiwa wa tatu alikuwa akiwakilishwa na mawakili wawili pia, wakili Fridolin Bwemelo pamoja na wakili Jeston Justin. Kuanzia mwanzo hadi mwisho tulikuwa tukipokezana kwa namna hiyo. Kesi imeenda vizuri, imekuwa kesi ndefu, imekuwa na kesi yenye changamoto nyingi, ndio maana mlikuwa mnasikia mara PO, mara objection, mara nini, lakini hiyo ni hali ya kawaida kwenye kesi yoyote yenye changamoto kama hii.
Wengi
Kinachofuata sasa, tunaenda kuandika masalimisho au kwa lugha ya kigeni submissions, ambapo tumepewa wiki moja kila upande ili tuweze kuleta majumuisho ya kile tulichokiona sisi. Upande wa serikali pia wataandika kile walichokiona, walichokielewa juu ya hii kesi na kuweza kujaribu kumshawishi hakimu, kujaribu kuishawishi mahakama kwamba judgment inatakiwa iwe namna gani.
wanasikiliza kesi ambayo imepelekwa mfululizo namna hii,
Nyingi tu, nyingi tu, sio hiyo moja. Kesi nyingi za session huwa tunapeleka kesi mfululizo mpaka tunaimaliza. Yeah.
Labda kuna taarifa yoyote ambayo mmepata ambayo inamuonyesha mteja wenu kwamba anahitajika kuwa shahidi kwenye kesi iliyofunguliwa kwa Dar es Salaam dhidi ya ugaidi,
Hiyo taarifa tumeisikia kwenye vyombo vya habari, lakini sisi hatujaletewa taarifa rasmi kama watetezi wa Sabaya, na tutakapoletewa tutaweza kujua kitu gani tunaweza kujibu.
akina akiathiri mwenendo wa hili shauri ambalo leo hii ushahidi wake?
Haiwezi kuathiri kwa sababu tumeshamaliza kesi hii. Kesi hii hakuna ushahidi mwingine utakaoingia, na Sabaya alimaliza ushahidi wake siku nyingi sana.
Na hukumu ya kesi hii ni lini?
Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu tunategemea, kama hakutakuwa na mabadiliko, ndiyo tarehe tuliopewa ya hukumu.
Kimsingi mahakama itaconsider kila kitu. Ina nafasi sasa baada ya masalimisho kuletwa, mahakama itakaa na itarejea ushahidi mzima na yote ambayo tutapeleka kwa mahakama, mahakama itafanya maamuzi.
Wewe ni wakili wa Lengai Ole Sabaya. Kuna wakati tuliona alishindwa kusimama mahakamani kwa sababu alikuwa anaumwa.
Yes.
Labda ulifuatilia ilikuwa ni nini na mwendelezo wa afya yake hadi hivi sasa ukoje?
Na afya yake imeimarika sana kuliko hata hapo awali.
Okay. Baada ya hili sasa nyinyi mnaenda kuandika nini wanasema majumuisho ya kesi hii ambacho labda watu wangetamani kukisikia ambacho huenda sio kwa ujumla wake. Majumuisho yenu yatalenga katika hatua zipi labda?
Yatalenga vitu vyote vilivyozungumzwa tangu mwanzo wa kesi mpaka leo hii ambapo tumehitimisha kesi. Mashahidi wote 11 upande wa prosecution na mashahidi wote watatu upande wa defense.